Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya leo ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya KMC, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa majira ya saa 10 jioni, ambapo Simba atakuwa mwenyeji katika uwanja wa KMC Complex akienda kupepetuana na kikosi cha timu ya soka ya KMC, ambapo kuelekea katika mchezo huu tunaona kunako msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, klabu ya soka ya Simba wapo katika nafasi ya tatu wakiwa wamecheza michezo 9, wameshinda michezo 7, wakitoa sare mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja. Simba wamefunga magoli 17 huku wao wakiruhusu magoli 3, yani goal difference ni mabao 14, wakiwa na alama 22 katika nafasi ya tatu ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini Simba wanakwenda kukutana Kino Boys ama KMC ambao wapo katika nafasi ya sita wakiwa wamecheza michezo 10, wameshinda michezo 4 na kutoa sare michezo miwili na kupoteza michezo minne, ambapo KMC wamefunga magoli 8 huku wao wakiruhusu mabao 12 wakiwa na alama 14 katika nafasi ya sita ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo mchezo wa leo utakuwa ni mchezo wa kuvutia sana, hususan Simba ambao kwa sasa inafanya vizuri na KMC ambao nao pia wanafanya vizuri. Lakini head to head, historia inaonyesha katika mechi 12 za mwisho ambazo Simba na KMC wamekutana, mnyama Simba ameshinda michezo 10 huku sare ikiwa ni michezo miwili. KMC katika mechi 12 za mwisho hajawahi kumfunga mnyama Simba Sports Club. Sasa kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club siku ya leo na kikosi cha timu ya soka ya KMC, kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba wameweza kupata pigo kubwa kwa sababu kuna orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuwakosa siku ya leo katika mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa majira ya saa 10 jioni katika uwanja wa KMC Complex siku ya leo, ikiwa ni Jumatano ya tarehe 6 mwezi Novemba mwaka 2024. Sasa fahamu orodha ya nyota ambao klabu ya soka ya Simba wanatarajia kuwakosa. Nyota wa kwanza ambaye Simba watakwenda kumkosa ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Abdulrazak Hamza, ambapo mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine ameweza kuumia. Kwa hiyo tunaona Simba wanatarajia kumkosa siku ya leo, lakini mchezaji Yusuf Kagoma naye pia anatarajia kukosekana siku ya leo kwa sababu ya kuumia katika mchezo wa Kariakoo Derby, yani Simba dhidi ya Yanga Sports Club, ambapo sababu za kukosekana katika mchezo huu ni majeraha ambayo yanamkabili Yusuf Kagoma. Lakini bila kusahau nyota mwingine ambaye Simba wanatarajia kumkosa siku ya leo ni golikipa Ayubu Lakred ambaye naye pia amerecover, lakini bado hajaweza kuhimili mikiki mikiki uwanjani. Kwa Simba wanatarajia kumkosa golikipa Ayubu Lakred. Lakini nyota wa mwisho ambaye Simba wanatarajia kumkosa siku ya leo ni mchezaji Elie Mpanzu ambaye naye pia bado hajaweza kusajiliwa katika ile orodha ya wachezaji ambao Simba watawatumikia msimu huu. Kwa hiyo hiyo ndiyo orodha ya nyota ambao Simba wanatarajia kuwakosa siku ya leo kuelekea katika mchezo wao dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya KMC. Nini maoni, nini mtazamo kuelekea katika mchezo huu? Je, kwa upande wako wewe unaiona Simba ikiibuka na ushindi wa goli ngapi licha ya kuwakosa nyota hawa? Toa maoni katika comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yetu, ukiwa ni mdau wetu wa nguvu. Na kama bado hujasubscribe channel yetu, tunakusihi tu uendelee kusubscribe ili uweze kupokea matukio na taarifa motomoto zinazobamba kwa wakati huu.